Wananchi wa mijini wanaweza kufanya kile kilimo cha mijini inaitwa urban farming, kwamba unaweza kuwa na vitalu vyako viwili ambavyo ukaweza kujipatia kipato chako pale pale nyumbani na kulima eneo dogo, lakini kwa tija kubwa sana. Lakini ni sehemu bora kabisa kwa ajili ya kuona teknolojia inavyoendelea kusababisha ukulima kuweza kuwa rahisi rahisi zaidi, na tumeona kwamba kwa eneo hili leo hii hapa hata TIC wenyewe ambao wanashughulika na mambo ya uwekezaji wapo ili kuendelea kuwaunganisha Watanzania, kuunganisha halmashauri, kuunganisha majiji, kuunganisha manispaa pamoja na wawekezaji na kutoa fursa mbalimbali za uwekezaji kati ya sisi wa Tanzania lakini na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Tumeweza kuona kwamba kuna baadhi ya balozi wamekuja hapa wakaona kama ni sample ya eneo ya sample, na baadaye wakaenda maeneo ya ndani kabisa katika maeneo ambayo ameweza kujionyesha katika eneo hili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi naomba nichukue nafasi kuwapongeza mkurugenzi kwanza.
Anaitwa Julius Patrick Tingati, ni mfanyabiashara wa samaki. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini niko hapa Morogoro kwa ajili ya kujifunza kutokana na fursa mbalimbali za wakulima, maana tunaamini leo ni siku ya Nane Nane, kuna fursa nyingi unaweza kujifunza kutokana na mabanda mbalimbali yako hapa. Niko katika banda la TIC na kwa kweli nimepokelewa vizuri sana. Mimi concern yangu kubwa ilikuwa ni kwamba kuweza kufanikisha vijana wengi kunufaika na hizi huduma za TIC. Maana tumekuwa tukiona kwamba ni wazungu ama ni wawekezaji kutoka nje ambao wanakuja kupata fursa hizi za TIC, lakini kumbe hata vijana tunaweza tukazipata hizi fursa tukizifuatilia. Kwa hiyo nipende kushukuru sana TIC kwa kuwepo hapa Nane Nane Morogoro, lakini pia tuweze kuwafikia vijana wengi Tanzania nzima. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Jacob Emmanuel Kalobelo, ni mtendaji wa mtaa, ingawa nimekuja hapa kwenye banda la TIC. Nimejifunza vitu vingi sana juu ya uwekezaji na nimeona kuna fursa nyingi ambazo ni mbalimbali ambazo ziko hapa TIC ambazo naweza zikatumika kama vijana kuinua uchumi na kuboresha zaidi maisha ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana TIC kwa mafunzo niliyopata hapa, na nawashauri vijana wenzangu waje kwenye banda la TIC kwa ajili ya kupata mafunzo mengi ambayo ni mazuri yatakayowasaidia kiuchumi na katika maendeleo ya taifa hili.